Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualika kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia atoa maagizo chuo cha ulinzi, ataka kija na mbinu za kutatua matatizo ya pamoja, ajivunia uwepo wa wanawake nafasi za juu, awapigia chapuo. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili kipambwa na habari picha ikimwonyesha amiri jeshi mkuu Samia Suluhu Hassan akizungumza na wahitimu katika mahafali ya 12 chuo cha taifa cha ulinzi NDC Kunduchi, Dar es Salaam jana. Picha zote zinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ndejembi asema hajaenda ardhi na Torati. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wafugaji wa tamani Tanzania isiyo na migogoro. Habari katika ukurasa wa 7. Biteko ataka vitendo zaidi ishati. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika akatwa kiganja cha mkono kwa wivu wa mapenzi. Habari katika ukurasa wa 2. Mchengerwa miradi ya uboreshaji miji ijiendeshe yenyewe. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majaliwa achangisha milioni 900 ujenzi wa kanisa kuu Lindi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mbaroni kwa kumpa mimba mtoto wake. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili leo, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi yenye habari iliyopewa kipaumbele ni matukio utekaji ya waibua maaskofu, wayakemea wakitaka serikali yakomeshe na wahusika wawekwe wazi, waeleza jinsi imani za kishirikina zinavyorudisha nyuma taifa, waipa jamii jukumu la kufanya kuhusu watoto. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Askofu Malasusa ikisema, niwape pole kwa wote ambao wamepotelewa na ndugu, hasa watoto wenye ulemavu na ualbino. Katika karne hii kufikiri imani za kishirikina zinatusaidia ni kurudi nyuma sana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Samia chuo cha ulinzi utatua changamoto ya usalama duniani. Habari katika ukurasa wa 2. Odinga bingwa wa kuingia madarakani mlango wa nyuma. Habari katika ukurasa wa 19. Kesi nyingine TLS vigogo wapewa siku 5 kuwasilisha viapo. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yafunga kanisa la kiboko ya wachawi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Usalama wa mtoto uko wapi? Habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kanisa la kiboko ya wachawi Kitanzini napigwa stop huduma kuanzia leo, sababu za anikwa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia asisitiza utafiti kupata majibu ya matatizo ya kiusalama. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti maalum majanga Kariakoo, majengo kukosa hewa. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Ndejembi Ridhiwani waanza majukumu kwa kasi. Habari katika ukurasa wa 3. KKKT Diocese Mashariki Ziwa Victoria yapata askofu mpya. Habari katika ukurasa wa 5. THRDC yatoa neno kuhusu mauaji albino, utekaji watoto. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Guardiola kuongeza mkataba Man City. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Gamondi Ndabi kuonyeshana ubabe. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili leo ni Rais Dr. Samia ahidi makubwa ni alipohudhuria mahafali ya chuo cha ulinzi Dar es Salaam, asema serikali itaunga mkono uboreshaji wa mazingira. Pia aweka wazi jinsi atakavyosaidia kukamilisha malengo ya ujenzi wa kituo cha utafiti na ubunifu wa habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika Profesa Mkumbo atoa mwelekeo wa dira ya maendeleo 2050. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majaliwa achangisha milioni 900 ujenzi wa kanisa. Habari katika ukurasa wa 2.
Lakini pia gazeti hili limeandika athari matumizi ya kope za bandia, habari katika ukurasa wa 7. Uhusiano mzuri wa wazazi jambo muhimu kwa malezi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yagusia umuhimu wa takwimu kiuchumi, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele. Gazeti hili likiandika serikali kufanya mageuzi ya kilimo cha umwagiliaji, habari katika ukurasa wa 5. Wadau wapaza sauti ukosefu wa maadili kwa viongozi nchini, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele Jumapili ya leo. Nalo gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia tutakisuka chuo cha taifa cha ulinzi, serikali kuanzisha bima ya wasafiri kwa wageni, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika utafiti kubaini ubora wa mbegu za mwani kufanyika, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wahamiaji wa Misri Niger walioingia Libya warejeshwa makwao, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi Jumapili ya leo. Gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni maboresho bandari ya Tanga iko ushatasa, sasa meli kubwa zinapishana kutia nanga, mapato ya pako 30%. Bodi ya wakurugenzi imempongeza TPL kutekeleza mradi wa uboreshaji wa bandari hiyo, habari katika ukurasa wa 2. Serikali kubadili jiji la Mbeya kwa miradi ya bilioni 30, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti likiandika Mchengerwa amesema fedha hizo zinakwenda kujenga stendi kubwa ya kisasa soko ili kurahisisha huduma kwa wananchi, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Majaliwa achangisha milioni 900 ujenzi wa kanisa Lindi, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Dr. Biteko sekta ya nishati, maneno kidogo vitendo zaidi, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Gazeti hili likiandika Rais Dr. Samia wataka wahitimu NDC kutumia maarifa kwa nchi zao, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mpanzu amaliza utata, ateta na Mwanaspoti anika dili zima la Simba, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Nabi Gamondi, kazi ipo South, ni Kaizer Chiefs dhidi ya Yanga, mchezo unapigwa hii leo saa 10 kamili jioni Afrika ya Kusini. Serin aibukia Olympic, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Ten Hag bado sana, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Zuchu amtosa Vani jioni, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dabi ya Kariakoo kutest VAR, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ngao ni Agosti 8, Simba dhidi ya Yanga, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya habari. Mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika mtendaji Simba aanza vijembe, Gamondi Nabi kuonyesha na kazi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mlugu atamba kufanya vizuri Olympic, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ten Hag atabiri makubwa msimu ujao, habari katika ukurasa wa 23. Manka shinda tuzo Kenya, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika Simba Sports Club yatua Kohoroya kumsajili mbadala wa Lacled, ni golikipa wa timu ya taifa ya Guinea yapambana kumtangaza siku ya habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Gamondi Nabi kuonyeshana ubabe leo, habari katika ukurasa wa 23. Man City yataja bei ya Alvarez, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika Yanga yatambulisha jezi mpya 2024 2025 kuwavaa Kaizer Chiefs Afrika Kusini leo. Lakini pia gazeti hili limeandika Man City wampata mbadala wa Kevin De Bruyne. Juma Shabani ajiunga na waji wa Kusini na Mungu wa habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Barcelona kumsajili Williams, habari ni katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.
Asante kwa kuwa nasi.